Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna mada yetu, mada ambayo inasema kwamba wema mfanyie mbuzi. Najua huo ni msemo ambao wahenga walisema kwamba wema mfanyie mbuzi kuliko kumfanyia binadamu, maana mbuzi akifa utakunywa mchuzi. Msemo huo sio kwamba unafundisha watu ama unakataza watu wasiwatendee binadamu wenzio wema, bali msemo huu wa wema mfanyie mbuzi kuliko kumfanyia binadamu unawalenga wale watu ambao wana tabia ya kuto kukumbuka wema. Unakuta mtu anatendewa wema lakini anakwenda kulipa mabaya ama anamlipa mabaya yule mtu ambaye anamtendea mema. Tuchukulie kwa mfano, kuna watu katika jamii zetu sehemu mbalimbali, unakuta mtu huyo ana shida, na anapokuwa na shida inaweza kuwa shida ya pesa wala ya vitu, anakwenda kwa ndugu yake wala kwa rafiki yake, anakwenda kumpigia shida kwamba aweze kumsaidia, labda ndugu yake ama rafiki yake amkopeshe kiwango fulani cha pesa. Anapofika pale ndugu yake anaona kweli pesa ninazo, ngoja nimsaidie rafiki yangu wala ndugu yangu nimkopeshe ili aweze kutatua shida hiyo. Lakini labda atamweleza kwamba nikopeshe hicho kiwango cha pesa, naweza nikakulipa kwa muda fulani. Na yule mwenzie wala ndugu yake kwa uaminifu na kwa ule huruma, kuona mwenzie ana shida, anachukua pesa anampa mwenzio kwa uaminifu bila hata ushahidi, haijalishi pesa za kiwango gani. Lakini unakuta mtu huyo huyo ambaye alikuja kwa rafiki yake wala kwa ndugu yake kukopa hizo pesa kwa lugha nzuri, kwa hali ya huruma, ndugu yake akamwonea huruma akamsaidia, lakini unakuja kuta matokeo yake yule mtu anapata pesa, labda atakuwa yuko natumika, yeye hafikirie tena kumlipa yule mwenzie pesa zake. Anajifanya sasa yeye kuwa ni mjanja. Utakuta mwenye pesa zake anakuwa na shida na ile hela yake anahitaji, inakuwa kama vile wanadaiana, labda mwenye pesa zake atakuwa anampigia simu, e bwana, mimi nahitaji zile pesa zangu. Wakati mwingine hata kupokea simu hapokei. Simu inaita lakini hataki kupokea. Na hata akipokea viswahili vinakuwa vingi, oh, mara sijue niko mbali, wala tutakuja kuonana siku fulani, wala muda fulani nitafika hapo nyumbani. Unakuta ile ahadi alitoa, labda tutakuja kuonana muda fulani, saa fulani, wala siku fulani, yule mtu hafiki tena. Hadi mwenye pesa zake anakuwa sasa anakwenda nyumbani kwake, panda shuka, asubuhi, jioni, mchana, anakuwa anakwenda sasa kumtafuta sasa. Wanakuwa wanadaiana. Na wakati mwingine mwenye hela zake anaweza kuwa hata anamtumia meseji hajibu, na wala hata hasomi meseji. Akishaona meseji ya fulani wala hata hawezi kuisoma, na wala akisoma hawezi hata kujibu. Unaona, hiyo sio tabia nzuri. Wewe mtu mwenye tabia hizo, uwe ni mama, uwe ni baba, uwe ni mkaka, uwe ni mdada, kwa kweli hiyo sio tabia nzuri. Mwenzie alikutendea wema, akakukopesha hela zake kwa uaminifu, ukamwahidi utamrudishia kwa muda mfupi, lakini sasa unakuwa unampiga machenga, unakuwa unampiga kalenda, leo kesho, sijue mara o kazini kwetu hatujapokea, wala o kazini kwetu tunafanya likilimba, mimi sijapata, mimi labda nitapata kipindi fulani. Kifika kile kipindi cha wewe ulichoahidi kwamba utapata hela zako za likilimba umlipe mwenzio, hutaki kumlipa. Hiyo kwa kweli sio roho nzuri na sio tabia nzuri. Tunatakiwa tuwe watu wa shukrani. Mwenzio alikusaidia kipindi cha shida, ukatatua ile shida yako ilikuwa ya muhimu, ikakusaidia, na labda zile pesa uliweza kuzitumikisha kwenye jambo lako la maana. Unaweza kuwa labda ulikuwa unajenga nyumba, Hiyo nyumba yako ilikuwa inakosa vitu fulani kwa ule muda, mwenzio akakukopa hela ukaendeleza nyumba yako, wala labda kama ni kununua gari ukanunua gari, wala kama ni kununua nyumba amekukopesha labda hela za deposit ya nyumba wala ya gari, lakini wewe sasa unakuwa unamsumbua yule ndugu yako wala yule rafiki yako. Kwa kweli hiyo sio tabia nzuri, hiyo ni roho mbaya. Inabidi tuwage na aibu. Usiwe unakalia unampiga mwenzio kalenda, unakuwa unamchenga kwa ajili ya pesa zake. Alikupa kwa uaminifu ndugu yako, rafiki yako, na wewe kumbuka jambo alilokutendea, kwamba alikusaidia kipindi cha shida na sasa anahitaji pesa zake, inabidi umrudishie. Hata vile vile watu wengine akikopa kitu cha mwenzie hataki kulipa. Haswa hasa sisi wakina mama, unakwenda unachukua nguo wala vitu mbalimbali. Hawa wamama wenzetu wanao wenye biashara za maduka, anakukopesha, umeshapendeza na nguo yake, lakini sasa haukumbuki kulipa, na huku huko unapata pesa. Kwa kweli hiyo sio tabia nzuri. Wewe mama, wewe baba, wewe kaka mwenye tabia ya kutotaka kulipa deni za watu, embu jisikie aibu, uwe na mshipa wa aibu, unakumbuka wema. Sio mtu akutendee wema wewe unamlipa mabaya. Ndio ile wanasema shukrani ya punda mateke. Mwenzako alikuokoa katika shida, embu jifikirie. Hiyo ni roho chafu, huo ni ujambazi na ni utapeli kabisa. Mtu asiyetaka kulipa deni ya mtu mwingine, mwenzio kakukopesha, sasa unakuwa unampiga chenga, unampiga kalenda. Jua wewe ni tapeli na wewe ni jambazi. Ni sawasawa na yule jambazi anayekwenda kuvizia watu maporini, anawanyang'anya vitu vyao. Unaona, hamna tofauti na yule jambazi. Na utapeli sio mzuri, ni kama vile unahatarisha maisha yako. Fikiria yule mwenye vitu vyake wala mwenye pesa zake, anakuwa ananung'unika, na wengine labda hata analia machozi. Unafikiri kweli ni usalama kwako? Kweli ni baraka kwako? Hiyo ni laana, kwa sababu yule mwenye hela yake anapotoa maneno anasema kwamba mimi fulani, kama hile ni jasho langu niliyohangaikia, fulani ananizulumu, ile hela sehemu yoyote aliyoipeleka, kazi yote aliyofanya nayo isifanikiwe. Neno linaumba na neno linaua, siyo baraka kwako. Na ndipo pale unaona watu wengine wanakuwa naenda nakutana na mabalaa mbalimbali, unaanza kujiuliza, sijue mie ndio niko napatapata na mabalaa ya hivi, hii kesho hili, kesho linatokea hili. Hapana, jichunguze, jioji katika maisha yako. Yawezekana kuna watu umezulumu, umekopa vitu vya watu, hutaki kulipa, wale watu wananungunika, wanalia. Sio baraka kwako, ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, mwanangu, mwanamke mwenzangu, jioji. Maisha unayoishi sio maisha mazuri, unahatarisha maisha yako. Kumbuka wema na uwe na mshipa wa aibu. Unajifikiria kwamba mwenzangu alinisaidia na mwenzangu anahitaji pesa zake, ngoja nimrudishie kwa uaminifu na kwa heshima. Sio unapata hela lakini unakuwa unamuona kama yule mwenzio ni mjinga, wewe unajifanya ni mjanja. Huo sio ujanja, bali ni ujinga na ni upumbavu. Kwa hiyo tuwe watu wa kulipa wema kwa wema na sio watu wa kulipa mabaya kwa yule mtu ambaye anakutendea mema. Na ukiendelea na maisha kama hayo, kwa kweli ninakwambia kwamba unahatarisha maisha yako, kwa sababu yule mwenye pesa zake anapokunungunikia kila mara, ujue ni hatari sana kwako. Nashukuru na ningeomba ushauri huu ukusaidie wewe na unisaidie mimi, na tusikose kushare, kulike na kutoa komenti kwenye video hii ili jamii yetu tuweze kubadilika na tuishi kwa amani. Asanteni, tukutane siku nyingine. Bye bye.